Tyson Otieno, mambo.
Poa sana.
Unajulikana sana kukuwa na academy yako na also team iko Division 2 ya Lucky Summer. Una feel like importance yake ni gani na changes also umemake kwa watu ni gani?
I think majorly inakuwaga tu kutry kuimpact life zao positively, wa try kugain employment from football later in their lives, na pia kuna ile aspect ingine ya kuwa teach kuhusu life skills kupitia sports, juu pia si kila msee ni mchezaji wa mpira. Yeah. I think ukiwa kwa position kama ile niko, vitu unafanya zinakuwa very important na vile unajicarry, kwa sababu watu hiyo wana learn sana kupitia kwa vitu zenye wanaona kuliko vitu zenye unawaambianga tu, so unafaa kuishi maneno yako. Inawa help sana sana sana. Number one ni that saa zile wanacheza ball wanafanya kitu very very constructive, na number two pia ina help au kwa wale wenye ni footballers ina play part ku develop skills zao za football.
Alafu unaweza semaje kuhusu the fact that coaching, nasikia wachezaji wengi wanasemanga maybe inakufunza pia kudevelop patience you as a person sasa individual hata away from the sport. Unaweza sema hii coaching kwa hii timu yako, nimekuona hapo kwa touchline sometimes unawaka juu maybe mchezaji ya make the right decision, ingekuwa ni wewe unge make a better one. Ni nini una feel coaching imekusaidia as a person away even from a player?
I think inaku help sana kuinteract na different kinds of human beings wenye wako na characters different, na au unaweza handle msee mwenye anakasirika haraka, mwenye akasiriki haraka, mwenye apendi kushoutiwa, mwenye anapenda kuongeleshwa polepole. So kuna ile intelligence yenye God anaendelea kupatia pia ukiendelea kukaa nao, na ni kitu poa sana juu una learn kukaa na msee anakaa msee type yoyote. Yeah. I think ukikuwa kwa position una impact knowledge, lazima useek tu knowledge. Juu huwezi ambia watu vitu hujui. Pia watu wanaendelea kugrow, generations zina change na knowledge ya kila generation ni tofauti tu. So lazima ukuwe msee mwenye uko ready pia kusoma, ni kitu poa. Mi I believe the best coaches wa young people ni watu wamecheza ball. Hivyo ndio mi wana believe kwa sababu I think nilianza coach watoi hata kabla nifike pro football, na of all those years nimekuja kurealize mtoi anapenda kuona. Anapenda kuona, so akipata mtu mwenye amecheza ball akafika top level anamcoach, huo mtoi atakuwa tu mspecial kidesign. Yeah.
Shukran.